Hiyo ndo kichwa cha mwaka mzima,
And this is the heading for the whole year,
tupate kuishi kwa imani.
that we shall live by faith.
Mwenye haki kuishi kwa imani.
In order for a just to live by faith,
Haki kwanza, tunaangalia haki ikiwa na maana gani sisi tuwe wenye haki.
we have to understand the meaning or the value of righteousness.
Kule kwetu Afrika
Back at home in Africa,
kuna kijana mmoja au mtu mmoja alichukua maneno, alichukua kesi.
there was a particular person who took a certain words or took upon themselves a case.
Hiyo kesi Kongo, unajua wakati huu wa fujo Kongo, ukichukua kesi ni kifo tu.
As you know, back in Congo, when you take upon a case in a way there's a civil unrest, it's almost a death sentence.
Alifungwa kule Central.
This person was incarcerated in Central.
Aliambiwa kwamba utakaa, kesi yake ilikuwa haina mchunguzi wala haina kwamba atafunguliwa lini.
His case or his there was not any sort of expiry date where he was told that he's going to leave the incarceration on a certain date.
Ilikuwa ya forever tu.
He was being incarcerated, for indefinitely.
Alikuwa amekosa msaada kabisa.
He did not have anyone to help him.
Lakini alipata siku moja akapata mfadhili
But one day he found a kind person,
ambaye alitetea kesi yake,
a kind person who took upon his case and or maybe a good Samaritan who fought for him.
akajitoa kwa hali na mali, kwa nguvu zake zote,
This good Samaritan offered themselves with all their strength, with all their wealth,
kwa gharama akafanya kubwa,
with all the expenses that he did,
kwa sababu amfungue yule.
so that this person might find justice.
Na kweli akapata kibali cha kuwa huru.
And this person, the incarcerated person, eventually got freed.
Baada ya kufunguliwa alihama nchi akaenda Tanzania.
And after he left the jail, he moved countries and he went to Tanzania.
Lakini bahati mbaya kwake, kwa sababu yule mfadhili wake alimwambia kwamba umefunguliwa sasa, uyasikie sasa, usirudilie yale maneno,
And when this lawyer who fought for his case, when he left the prison, he told him, now you're free. Don't go back to the things that you were in before, so that you can live freely in whatever country you might go to.
ili upate kuwa huru ndani ya nchi ya watu. Kwa bahati mbaya yeye, kwake yeye alishindwa
Unfortunately for him, the free person, he was not able.
kukaa na ile amani na imani ya kusema kwamba mimi nitaishi kwa imani kwa sababu nilifunguliwa na napaswa kuishi ndani ya uhuru wa kuwa sijafungwa tena, niko uhuru ndani ya nchi yangu.
Yeah, he wasn't able to live as a free man. He didn't see the value, or he didn't see the meaning of being a free person in whatever country that he was in.
Huyo kijana hajulikani hata kwenye yupo mpaka leo, ni ndugu yetu sisi.
Up until today, this person, we don't know where he is. He's one of our relative.
Tunamsikia sikia yuko huku, mara iko na mwanamke, mara iko huku.
We only hear stories here and there. Maybe he's there, maybe he's there.
Lakini sisi tunaenda katika kibali
But for us, we got permits or permits
ambacho sisi tulikipata
that we received.
baada ya sisi kuwa tumefungwa kifungo.
And after we were incarcerated, after we were in shackles,
Tulikosa mtu wa kututetea.
we did not have anyone to plead our case for us.
Kifungo hicho kilikuwa cha kifo,
And the sentence that we have been given was a death sentence.
kifo na mauti.
And death, it's final.
Yeah. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo
But our Lord Jesus,
alikuja kujitoa
he came to, he offered himself
kwa ajili yetu. Acha nikae.
for all of us. Let me see.
Akatufungua katika kifungo kile,
But he freed us from the incarceration so that we became free.
tukawa huru, tukapata kibali, yani
And we have been given the freedom.
tulipata
And Yeah, we were given the permit, or we were given the freedom to live.
hati Yaani ni kibali hati. Tulipata hati ya kushinda kesi,
And we were given the permit to overcome the accusations.
hati ya haki,
And we were given the permit of justice.
kwamba tuna haki ya kuweza kuishi,
That we have the right to live.
tuna haki ya kuishi na uhuru ndani ya nchi,
That we have the right to live freely within the country or the place.
tukaonekana tuko raia kweli.
And we became citizens. We became legit citizens.
Kile kifo ambacho tulikuwa tumewekewa
And the death that was sentenced upon us, it was overcame.
kimeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hati tunayo mpaka sasa
And the right, this right, we still have it up until today.
ya kuishi tukimtegemea Bwana Yesu
The right to live as we put our lives, as we live trusting in God.
ambaye alitufungua katika kifungo.
He freed us from the incarceration.
Hiyo ni maana ya mwenye haki,
This is the meaning of a person who's just.
kwa sababu tunacho kibali, tunayo haki ya kushinda kifo na mauti.
Because we have the permit, because we have the right to overcome death, and we overcame the case, so the accusations.
Tulishinda kesi. Yesu akasema hivi,
And Jesus said,
kama wewe unakuwa na haki,
He said that if you have the right,
ukiwa na haki ya kuishi,
if you have the right to live,
uishi kwa imani.
you shall live by faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uishi kwa imani ukitegemea mimi ambaye ni Yesu.
To live by faith as you continue to trust in Him.
Kila mwenye haki
Every righteous person
awe na imani katika yale aliyokaa upande huu hapo, kwa sababu
shall continue to have faith.
kila mwenye haki
Every righteous person
aamini yule ambaye aliyemtoa katika kesi ile ya kifo na mauti.
shall continue to trust in Him who freed, the person who freed him.
Ndipo hapa duniani
And this is why this is how we live here on earth.
tunaishi kwa imani ya Yesu Kristo.
We live by faith of Jesus Christ.
Bwana wetu Yesu Kristo akasema hivi katika Luka,
Our Lord Jesus Christ. And He said in the book of Luke,
alisema kwamba
and He said that,
Luka 1, Luka 18,
Luke chapter 18,
tunaanzia pale 8, ni mstari huo mmoja.
Luke chapter 18,
Akasema hivi,
Luke chapter 18, verse 8.
nawaambia
And he says, I tell you,
atakapotia haki upesi, atawapatia haki, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen. And he says that I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he really find faith on earth?
Kwa nini Yesu aliweza kuambia watu wake kwamba atakapokuja mwana wa Adamu
Why did Jesus say this to his disciples, that when the Son of Man comes,
ataikuta haki duniani?
will he find faith on earth?
Kwa sababu ndani ya dunia hii ambayo alituacha
Because in the world that we live in,
kuna mengi yanayopita
there's a lot of things that happen.
ambayo hajui kama tukishindwa na imani
That if we fail in our faith,
kama tutaweza kuishi ndani ya dunia.
that we don't know if we fail in our faith, we might not be able to live in the world.
Hajui anapoenda kama atakuta wale ambao walipata
He says
ile hati ya ushindi,
he doesn't know if where he's going, he's going to find people who are living in the righteousness of victory.
atawakuta wanayo ile imani ile ya kusema kwamba yeye ndiye angetuokoa.
And is he Going to find people who have the faith that believes that He is the one who saved us.
Ulimwenguni kuna mengi
In this world, there's a lot of things.
ya vitisho.
Things that are scary things.
Humo ulimwenguni tunaishi kila aina ya watu na kila aina ya tabia za watu,
And we live with a lot of people from different backgrounds
kila aina ya rangi za watu,
and different colors as well, skin colors, different sayings,
misemo tofauti na mkalio tofauti.
and people go different objectives.
Tunao walevi,
We have people who were drunkards.
tunao wavuta bangi,
There are people who were drug addicts.
tunao wenye kiburi,
There are people who are proud,
tunao wenye dharau
and people who are disrespectful.
ambao wanasema pasipo kuangalia kichwa, akili inatoka.
People who just speak without consideration.
Hata mwenye hana hawezi kukudharau kwa sababu ya dharau ya ile hali ya kiibilisi anavyomweka dharau ndani, atakutukana wakati astahili kukutukana wewe.
Even a person who does not seem like he's going to disrespect you, but because of how the devil speaks to them, how the devil leads them, he's going to swear at you and be disrespectful to you.
Utapata dharau kwake na wakati yeye hastahili, wala unamuona huyu mtu ananidharau
And you're going to receive a disrespect from a person who does not even seem like they're worthy.
ni nani kwanza hali yake,
Like, what kind of person is this? Like, who are they?
lakini anakuja kunitukana pasipo sababu.
But this person is disrespecting me or swearing at me.
Na mimi
And I cannot abide.
siwezi kabisa
I cannot hold on.
kutukana na mtu kama yule,
To be disrespected by a person like this, to be disrespected by a person who looks like this.
nidharauliwe na mtu kama yule. Na mimi nina watoto wasomi
And I've got, educated kids and children who are older than this person.
wa kumzidi yeye. Kwanza yeye hajui kitu,
Now this person doesn't even speak, doesn't even look like they know anything.
wala watoto wake hawakusoma.
Or even these their kids, they do not even go to school.
Kwanza yeye hana hata pesa,
Or this person doesn't even have money.
hana hata elimu.
Doesn't even have education.
Siwezi nikakubali.
I cannot be disrespected by this person.
Na kama ni hivyo, wewe mtoto wangu, nikiona unasema na ile familia,
And if it's like that, you, my child, if I see you communicating with this or interacting with this family, you and I we're not going to have a problem relationship.
mimi na wewe utakuwa sio mtoto wangu. Familia mbaya sana ile,
If
familia, watu wabaya sana wale.
that family, these are terrible people.
Hata mtoto wangu mmoja sitaki hata afike mlangoni.
I don't even want one of my kids to speak, to interact with this family.
Utakutana na watoto wanaanza kukudharau.
And you can even see even the kids or children start disrespecting you.
Unaona kuna nini kinachopita hapa?
And you be wondering what is going on.
Mtoto ambaye wewe unastahili kumzaa
The child who you're supposed to give birth, or someone who can be like a grandkid, or who can be one of your uncles.
au kuwa mjukuu au kuwa anko, lakini unaona misemo yake kwako
But you see the way they speak to you,
haileti mwanga,
it does not really bring any sort of entertainment or joy.
hakuna heshima.
There's no any sort of respect.
Ulimwengu ndio ulivyo hivyo.
This is how the world operates today.
Ulimwengu unaficha mambo mengi ya giza.
This world, it hides a lot of darkness.
Wewe hausomi, kusoma kwako kunakudhalalisha.
Maybe you don't have an education.
Hapo ndipo mtihani ulipewa na Mungu.
And this might be one of the tests that comes from God.
Unaona mtu anakuja kwenye gari yako anataka achukue sigara aacha ametupa juu ya gari.
You see, maybe you might be sitting in your vehicle and you see somebody comes and they want to throw their cigarette butts in your car.
Sasa wewe uko pale
And you're just sitting there,
mwenye haki,
a righteous person.
utafanyaje?
How are you going to react? What are you going to do?
Ndio maana Yesu alisema nitaikuta haki duniani, kwa sababu ndani ya ulimwengu kuna mengi ambayo itakuangusha
And this is why Jesus said, He said, am I going to find faith in the world? Because here on earth there's a lot of things. The things that may cause you to fall down if you do not have faith in Jesus Christ.
usipokuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani imani ndio passport,
Because our faith is our passport.
imani ndio hati
Our faith is our righteousness.
ya haki yetu.
Of our faith, of our justification.
Usipokuwa na imani
If you do not have faith,
utakuwa mtu wa maugomvi kila siku,
you're going to be a person who fights all the time.
utakuwa mtu wa kulewa kila siku,
You're going to be a person who drinks
Amini kwamba imani itatufikisha hadi mwaka mwingine?
Do we really believe our faith is going to carry us into the next year?
Kwa sababu ndani ya mwaka huu kuna mengi
Because in this whole year that is a lot of things that are right in front of us that we do not know what we want, that we don't know what we want to face.
ambayo yako mbele yetu ambayo hatuyajui tutakutana na nini. Silaha zetu ambazo tutaziweka
Our arsenal, our weapons that we're going to have is our faith.
ni ile imani, ndio itatushindia kila jaribu,
That is what that's going to give us a victory over every trial.
kwa sababu jaribu linapokuja kwa mtu
Because when a test comes or a temptation comes to you, it doesn't care if you're an evil person.
haiangalia kwamba wewe ni muovu, hata wewe ni mtakatifu. Jaribu likikusudia lije,
Even if you are a Christian, when a temptation comes, it comes and it comes to you.
jaribu linaingia tu. Kama ni magonjwa yanakuja tu.
Even if it's sickness, it comes.
Kuwa na imani haimaanishi kwamba mimi hivi nimepata haki,
Having faith does not mean that you're not.
kwa hiyo kwamba mimi nimepata haki ya Mungu
Having faith of saying that just because I've got the righteousness of God, just because I'm a righteous person, I am not going to be sick.
kwa sababu niko mwenye haki, magonjwa hayatakuja, chochote kilicho kibaya hakiji.
Anything that may happen, anything that's bad is not going to happen to me.
Lazima imani yako ipimwe.
It's a must that your faith needs to be tested.
Bwana Yesu asifiwe. Uonekane kama wewe ni mwenye haki kweli,
So that you can be seen if you are a righteous person.
usiokuwa wa kudakia dakia kila unachokisikia unadakia, unataka ugombane na watu wote, na wewe umo ndani ya imani.
That you're not a person who goes, that you're not a person who goes and fights there or go there or right here, and you're a person with faith.
Bwana Yesu aliposema hivyo kwa wanafunzi au kwa watu,
When Jesus said this to the people,
Injili ilikuwa haijaeleweka vizuri kwa Wayahudi au kwa watu, kwa sababu najua yeye ndio mwanzo na mwanzilishi wa Injili na kuweka watu imani.
when he said this to the Jews or to the people around there, as you know, the gospel had not spread so far because, as you understand, he's the beginner, or he's the person who initialized the evangelism.
Wayahudi walimdhihaki sana Yesu. Wayahudi walimkebei, walimtukana watu,
The Jews or the people of that time, they disrespected him or they swear at him.
hawakuamini injili yake.
They did not believe or did not accept his gospel.
Kwa hiyo wale waandishi wa injili
Therefore, the writers of the gospel,
waliandika mafundisho ya Yesu Kristo
the people, the disciples, they wrote the teachings of Jesus Christ and the explanation of how to go about it.
na maelezo ya shughuli zake, lakini havikueleweka mbele ya watu.
But it was not, it wasn't really understood in front of people.
Ilibidi Mungu amuinue mtume
He needed God to raise a disciple,
wa mataifa ili mataifa na wenyewe waingie katika injili, katika imani ile.
a disciple or an apostle that can go and spread it to the
Kwa ufafanuzi ulio sahihi,
For a quick explanation,
Paulo, hebu soma kwanza,
Paul, we can read it.
tusomea katika Warumi,
We can read in the book of Romans.
soma Warumi 1:17.
Romans chapter 1 verse 17.
Soma.
It says,
Wa Kiswahili yupo? 1:17. Utasoma Kiswahili eh? Yeah.
Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17 nasema kwamba kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen.
Amen. Tunaenda kwa Waebrania
And we're going to go into Hebrews 11:6.
11:6. 11:6 Waebrania.
The book of Hebrews. 11:6.
Lakini pasipo, sorry, Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amena. Hapo Paulo alichukua nafasi ya kuweza kufafanua maandiko ya Yesu Kristo
Paul took time to explain the scriptures that are written there.
ambayo yaliandikwa na mitume kutokana na wale Wayahudi ambao waliweza kupokea Wakristo.
That these scriptures were written by the disciples. This according to the Jews that received the Christians.
Walipopokea Injili
When they received the gospel,
wameipokea wakiwa ndani ya sheria,
they received the gospel under the law.
na wale mataifa
And all the nations or the people around there,
ambao walipokea Yesu Kristo
and the other nations, when they received Jesus Christ,
walipokea kwa imani ya Wayahudi.
they received him through the faith of the Jews.
Hawakuweza kuelewa malengo ya Wayahudi kuhusu Masia wao.
They did not understand the objective of the Jews, Jesus.
Walipelekeshwa tu
They were just, this was just brought to them according to the rule of the law.
na hatua za sheria. Ndipo Paulo akasimama kwa ufafanuzi ulio sahihi
And this is when Paul stood up in a clear and concise explanation.
kwamba lazima mwenye imani
And he said to them that it's a must
aishi kwa imani.
a just shall live by faith.
Muwe huru ndani ya Yesu.
Be free in Jesus.
Imani haitokani na sheria.
The faith does not come from law.
Paulo akawa anawaambia hivyo kwa kuingiza wale mataifa ndani ya imani ya Yesu Kristo,
And Paul was saying this to them so that he can bring in the nation into the faith of Jesus Christ.
kwa sababu Injili ilikuwa ni lugha mpya kwa Wayahudi,
Because the gospel was a new language to the Jews.
na wale mataifa ambao walikuwa upande wa Wayahudi
And all the other nations that lived amongst them, they did not really understand, they couldn't explain it.
hawakuweza kufafanua zaidi. Waliambiwa kwamba mtu kuwa na imani, mtu kuwa na haki lazima awe mwenye sheria.
They were told that in order for a person to be saved, they need to walk according to the law.
Paulo amepigwa vita zaidi
And Paul
kwa sababu ya ufafanuzi wa Injili ya Yesu Kristo.
was beaten a lot because of the explanation of the gospel of Jesus.
Kwa kuingiza watu ndani ya Injili,
In order for him to bring people into the gospel,
lazima lugha mpya ilipitika kwa Paulo
that person had to go through Paul.
ili watu watoke mahali walipo kwa sheria
So that people, in order for people to come from the law, to come from the law and live in the faith,
waje wakaishi kwa imani. Ukiwa mwenye imani uwe kwanza mwenye haki, ukubali Yesu
it means that if you're a person of faith, you have to be a righteous person to believe that Jesus, who died and resurrected, is the only person who's going to give you true righteousness.
yule aliyekufa na kufufuka ndiye atakayekupa wewe haki ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Injili inampa mtu haki, Injili ya Yesu Kristo.
The gospel gives a person the righteousness of Jesus Christ.
Hatupati haki kwa sheria,
We do not receive faith or righteousness from law, but we receive righteousness and justice from the word of Jesus, who died and resurrected.
bali tunaipata kwa neno la Yesu Kristo ambaye alikufa na kufufuka. Hayo ni mafafanuzi ya Paulo kwa watu na mataifa.
And this is the explanation of Jesus by Paul to the nations.
Paulo akiwa nabii wa makanisa
And Paul was an apostle to the churches.
wa mataifa wameingizwa kwenye Injili na kuelewa Injili kwa nyaraka za ufafanuzi wa Paulo.
And all the other nations were brought into salvation, and they understood salvation according to the explanation that Paul
Paulo aliweza kuingiza, kufafanua, ndo Injili ikapanuka kwa watu.
gave it to them, and the gospel spread across to other people.
Mahali tulipo hapa
The place where we are today,
sisi ni Wakristo ambao tuna haki ya kuishi.
we are Christians who have the right to live, and we live by faith in this world.
Tunaishi kwa imani katika ulimwengu. Yesu alipokuwa akitaka kupaa, aliwaambia Baba, kaomba Baba, tazama mimi naja kwako,
When Jesus was about to ascend, he said, Father, and he prayed, Father, look, I'm about to come back to you.
na hao wanabaki ulimwenguni.
And these are staying behind.
Unajua kama ulimwengu hauwapendi
You know that this world does not love them
kwa sababu walitoka ndani ya ulimwengu.
because they came from the world.
Kwa hiyo walinde kwa lile neno,
So then protect them in this world.
walinde Baba, ili wawe na furaha ndani yangu, furaha yangu iwe ndani yao,
So protect them so that they shall continue to have joy in you. My Something to do horrible things to you.
ili uaibike. Hayo yote
All of this,
hata ukiwa umeyapata,
even if you have come across all these,
kitakachokulinda ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
what's going to protect you is your faith.
Tuishi kwa imani, ndipo tutakapovuka mwaka utakapokuja.
To live by faith. This is how we're going to live the next year.
Na tukumbuke kwamba yaliyopita huko nyuma, tangu tumekuja huko nyuma, Mungu ametuokoa na yaliyo mengi.
And we remember the things that passed from the time we started. That God has protected us and He saved us from a lot of things.
Haya ni machache tu,
And these is only a few things.
hilo ndio tutaweka kwenye mind yetu.
And this is what we're going to need to remind ourselves.
Haya ni machache.
That is only a little bit more.
Imani yako ikuongoze kwamba
Let your faith continue to lead you that in telling you that this sickness is only for a little bit.
magonjwa haya ni machache, na amini aliyeniokoa na familia huko nyuma
I believe the person who saved me with my family,
atabeba majukumu yangu yote, ataniokoa katika mwaka huu.
I'm going to give everything to him and he's going to save me.
Ushindi ninao ndani ya Yesu Kristo.
That I've got victory in Jesus Christ.
Imani ikuongoze hivyo, ndipo utakaposimama thabiti.
Let your faith continue to lead you like that. And this is how you're going to stand.
Ukifanya mafurugo utakuwa kama yule kijana ambaye alikombolewa kwenye prison,
If you do not follow this, you're going to be like that young man who was prison, who had found a good Samaritan,
amepata mfadhili lakini amekosa kutii yale ambayo aliambiwa.
but he did not obey the things that were told him.
Aliyafanya anayoyataka hivi, yani yuko mtu wa ulimwengu.
And he did everything, he did whatever he wanted of the world.
Na yeye alikuwa ameshakuwa na haki ya ushindi,
And even though he had the right to leave, he had the right to overcome the case.
ameshinda kesi. Sisi ambao tuna haki ya ushindi lazima tuishi katika haki ya ushindi.
All of us who got the right to victory, we shall continue to live in the righteousness of victory.
Bwana Yesu asifiwe. Tuishi ndani ya haki ya ushindi,
Let us continue to live in the righteousness of the.
tuwe washindi kama tulivyoshinda katika miaka iliyopita, na ndani ya mwaka huu tushinde majaribu yote, matatizo yote, dharau zote, magonjwa yote.
We are victorious. Just like we were victorious in the few years ago. And in this year, we shall overcome all of the temptations, all of the issues that we were going to come across, all our disrespect, all of our sickness.
Tuamini kwamba mfadhili wetu waliotupatia haki ya haki
Let us believe that the Samaritan who gave us a righteousness, he is alive for us.
yupo kwa ajili yetu.
He is there for us.
Lakini ukitegemea kwamba kwa nini Mungu amekawia,
But if we're going to continue complaining, why is God taking so long?
kwa nini haya yote mateso nayapata na haje kuniokoa, kama vile Habakuki alivyosema baada ya kuona watu wanavyoteswa katika uhamishoni,
Why are we going through all of these temptations? And why am I going through all this and God is not going to save me? Just like Habakkuk said, that after he saw how people were being persecuted,
watu Wayahudi wanateswa visivyokuwa na
how the Jews are being persecuted,
akili yake ilimzunguka na kusema, kwa nini Mungu anaachia watu wake hivi? Kwa nini?
his reasoning came about and said, why does God allow these things to happen?
Na kwa nini majibu yake yanakawia kuja kukomboa?
And why is he taking so long to save us?
Lakini majibu ya Mungu ikaja kwa Habakuki,
But the answer from the Lord came.
pamoja na dharau zote hizo,
And with all the disrespect, with all this,
pamoja na matusi, pamoja na kutumikishwa katika uhamishoni ya Habakuki,
with everything that Habakkuk said,
uhakikishe kwamba unaishi kwa imani.
the word of the Lord came to him and said that make sure that you live by faith.
Siku moja hayo mateso yote yatakwisha.
That one day all this suffering is going to come to an end.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jibu la Yesu kwa Habakuki, ni jibu la Mungu kwa Habakuki, kwamba uishi kwa imani tu, kila kitu kitakuja sawa kwa baadaye.
This was the answer of Jesus to him. This was the answer of the Lord to him. That live by faith and everything shall come right in time.
Imani haiendani na kitu unachokiona live,
Faith, it does not go with what we see.
kwamba haya magonjwa unaona magonjwa ya kuzidi, unaona kwamba ndio kweli ya magonjwa.
That you see that you're being overcome with sickness and temptation.
Hiyo sio kweli ya magonjwa.
This is not the reality of it.
Imani lazima inaenda na vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
That the faith sometimes goes with the invisible thing.
Uamini kwamba nitapona.
That you need to believe that you'll be healed.
Hakuna mtu mwenye yuko pembeni yako, lakini imani yako itakupeleka kwamba mimi ni mshindi katika magonjwa haya.
There's no one else who's beside you. But your faith shall take you as a victor. It shall take you, it shall make you victorious in your sickness.
Mimi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitatoa kaushuhuda kidogo kabla ya kuacha.
I'm going to give us a small testimony before I finish.
Upande wangu mimi binafsi,
On a personal.
ushuhuda ambao uko live.
This is a testimony that is live.
Yeah. Wakati kanisa, akina mama wa kanisa Walisema wataenda kuniangalia,
When the women of the church said that they're going to come to visit me,
lakini nilikuwa katika kipindi cha magonjwa.
but I was sick.
Kwa kweli nilikuwa naumwa.
Truly, I was sick.
Sasa watoto waliniambia hivi,
And the women, they told me this.
nilitaka niyatoa haya huu ushuhuda wakati wa ushuhuda, lakini nimeona nisichukue na niseme na niko hapa.
I wanted to give this testimony at the time we were going to give testimony, but I said, I'm not going to take this chance.
Wewe unaumwa,
And they said, you're sick.
kwa nini usiwarudishe kwanza wakina mama
Why? Why don't you tell the women, to go back?
ili ujisikie na afadhali?
Why don't you change the time or the date and you feel better?
Je, wakija na wewe ukianguka mbele yao tena, sitakuwa ni mambo ya aibu.
Because if they come here and you're on the floor, it's going to be embarrassing.
Ukila nani unaanguka eti magonjwa yanakuzidi.
And for them to come here and then you're going to say, oh, the sickness is taking over me.
Tumboni kulikuwa kunatoka kitu ambacho kilikuwa kinaniuma huku rohoni.
I had a lot of pain that was paining me in my heart.
Nimemaliza wiki mbili.
That I went 2 weeks.
Nimehama nikiwa na hiyo tukio.
I went, when I moved houses, I was still in this condition.
Aina yake ilikuwa kama vile mtu akinywa maji mengi na yeye hajala, kuna kitu fulani kinakuaga, sijui kama watu wanajuaga.
If it's a feeling that way when you drink a lot of water and you haven't had a lot of food, there's a certain pain that you feel.
Yeah. Ndio ilikuwa ina nani, kama vile umekunywa vidonge, umemeza vidonge pasipo kula.
It's like when you've taken medicine without food.
Huu ndio ulikuwa ugonjwa nilikuwa naumwa jamani.
And this is how I felt. This is the pain I was going through.
Lakini vyenyewe vilikuwa vinakuja kwa nguvu sana, hadi akili inabadilika kabisa.
But I was feeling this in an excessive way, to a point where I couldn't think straight.
Nikasema Mungu wangu, hospitali sikuwa nimesema tu kwa maombi nitapona.
And I said, and I didn't think about hospital. I just said, I'm gonna stick to prayers and I'll be
Nimeamini kwamba Yesu aliyeniponya siku zilizopita,
And I believe that the Jesus who saved me or who healed me years ago, what kind of sickness is this that I'm going through?
huu ugonjwa ni kitu gani mpaka asiniponye? Endapo nimehama katika nyumba hiyo,
That I've moved from one house to another and I'm still the same.
vilivyozidi kabisa,
And it was excessively painful.
nikaona
And I felt that,
acha nifike hospitali.
okay, maybe I need to go to the hospital.
Ilikuwa Monday hiyo hiyo yenye wageni walifika.
The same Monday that I received visitors is the Monday that I went to the hospital.
Nikamwambia mzee, nipeleke hospitali,
And I told my husband, please take me to the hospital.
twende kwa dokta.
Let's go to see a doctor.
Nikaenda kwa dokta, mzee akanipeleka.
And I went to the doctor. And my husband took me to the doctor.
Nilifika kwa dokta,
And as soon as I got to the doctor, and I explained how I was feeling.
nikamhadisia ninavyosikia, akaniandikia madawa.
And they gave me script.
Akaniambia kesho, kwa sababu yule anayepima damu ameondoka, usikose kuja kesho, tuje tuone labda ulikula kitu kibaya,
They told me, okay, the pathologists are not here. Pathologists are not here today, but come back tomorrow so we can do your blood test.
itaonekana ndani ya damu.
If there's anything wrong, we'll see in the blood.
Kwa hiyo usikose kuja.
So please don't please come back tomorrow.
Hali ilikuwa imebadilika kabisa.
The situation had really changed.
Watoto wanasema mama, ungerudisha wageni.
And the children are telling me, Mama, maybe you should tell the visitors not to come today.
Nikasema no, ndani ya wageni
And I said, no. Within the visitors, there is blessings.
kuna baraka. Amena.
And
Mwenyekiti alinipigia simu
the women's leader called me.
akasema kwamba hatutakuja wengi
And she told me that we might not come a lot of us,
kwa sababu wengine wamepatapata matatizo, mashida mbalimbali,
because there's other people who have come into trouble.
tutakuja wachache tu.
There's only going to be a few of us.
Mimi nikasema hivi, mwenyekiti,
And I said to the women's leader, even if it's one or two,
hata muje wawili, hata muje mmoja, kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu kitanifikia tu.
what God has put in you is going to reach me.
Hautakuja peke yako.
You're not coming by yourself.
Ujue kama kuna kitu ambacho unakileta.
You should understand that there's something that you're bringing.
Kwa hiyo wale ambao watakaokuja
So the people that are going to come, let them get here.
waje, mimi nitakaribisha, kwa sababu kuna zawadi yangu ambayo mtaniletea.
I'm going to receive all of you because there's a certain blessing that you're bringing to me.
Hivyo nilisema ni kwa imani tu,
And I spoke this by faith.
na nilikuwa sina, ila nilimhakikishia ndio huyo hapo
And I didn't have any sort of, I'm looking forward to something, but I just told her this, that the blessings or the reward that you've been
kwamba zawadi ambayo unaipewa na Mungu Niliwapokea kwa upendo na furaha kubwa, kama vile wameleta ng'ombe kwangu.
I received them with love and joy, a great joy. Just like they're bringing a cow to me.
Nakwambia kama watu wenye thamani ya zaidi,
And I received them as people with a lot of,
wenye
some people with a lot of value. Thank you.
nikawapokea kwa upendo, nikasema,
And I received them with love, and I said,
na hivyo nilikuwa sijaenda kununua dawa.
and at that time I didn't go to purchase the medicine.
Hicho kinani nikakiweka ndani ya gari.
And I put the scripture, left it in the car.
Walivyofika pale wakasoma neno.
When they came, when they arrived, they read the word of God.
Lilikuwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana.
It was in the First Peter, First John, First John chapter 1 verse 3.
Naona 1:3. Utasoma? Wasomee.
Sorry.
Naona sivyo wakina mama?
First John chapter,
Hebu soma kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1.
yeah, First John chapter, it says, "Behold what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called children of God.
Wa Kiswahili na yeye atasoma.
Therefore, the world does not know us, because it did not know him." Amen.
Amen. Wa Kiswahili anisomee kwa sababu wengine wote wasikie. Waraka wa kwanza. Alikuwa waraka wa kwanza. Wa kwanza, si ndio hivyo?
Waraka wa kwanza Petro.
Utarudia pale kwa sababu ulisoma 3.
Nimeshasoma kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na sura ya 3 na mstari wa kwanza. Nasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Amen.
Haleluya! Ulimwengu wa kuweza kutambua
That the world did not know him
kwa sababu hawamjui.
because they did not understand him because they didn't know him.
Lakini sisi ambao tunajua yeye,
Us who understand him,
tunajua kitu gani ambacho kitaletwa na kina mama.
we knew what kind of what the women will bring.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja kuona kwamba mzee wa kanisa ndo anaingia.
And I saw that it was the elder of the church who was coming in.
Nikaja kuangalia mama mwenyekiti yupo.
And I saw that the president of the women was there.
Nikaja kuangalia protokoli ambaye amebeba mambo ya protokoli hapa ndo yupo.
And I see that our deacon over there who looks after the female evangelist is here.
Wenye worship wa vijana akawashindikiza.
The praise and worship team was there.
Nikawakumbatia.
And I embraced them.
Jamani, baraka zimetokea hapo.
Beloved, the blessings that came from that.
Nilikuwa nasikia sikia ile nani, nasema Mungu wangu,
And I was feeling something and I said, oh my God.
hao wageni wakienda tu na mimi naenda kununua madawa.
As soon as the visitors leave, I'm going to go straight to buy medicine.
Walihubiri, wakaomba, tukaomba tena wakati wa kuja, ile miguu yao kutoka kwenda nje,
They preached and they prayed. And we prayed afterwards. As soon as the feet left,
magonjwa yakapotea.
sickness left and they disappeared.
Hiyo ni ukweli mbele yenu na mbele ya macho ya Mungu.
This is the truth before you.
Na mpaka hivi sijanunua dawa.
Up until today, I haven't purchased medicine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu niliwaambia kile ambacho mmekileta, zawadi yangu, najua mtaiacha hapa.
Because I told you the blessings of the reward that you brought, I knew that you're going to leave it here.
Waliniachia zawadi kubwa.
They left me with a reward.
Nikawaambia kina mama, kwa kupokea wageni
And I said to the women, but for receiving the visitors, receiving the visitors, we're receiving angels.
tunapokea malaika. Nafikiri yote hayo niliwaambia.
And I told them, and I expected, I believed there was a victory that they bring into my house.
Nilitegemea nikiamini wana ushindi ambao wanakuja kuleta ndani yangu. Nikasema magonjwa yanakoma,
And I said that the sickness shall end.
na kama ni umaskini tulikuwa nao umeisha.
If there is poverty that we had, has finished.
Matatizo yote hata ya watoto wangu naamini yameisha kupitia hiyo miguu ambayo imeingia humu ndani mwangu.
All the problems that my kids because of the feet that came into my that has come into the feet of blessing.
Umeingia miguu ya baraka, na kweli baraka imetoka ndani mwangu.
And truly the blessing came into my house.
Mama, musijiache nyuma kwamba hamuna chochote ambacho Mungu
Do not be